Basi kanisa la Mwenyezi Mungu mahali popote mnanisikiza, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine Jumapili njema Mwenyezi Mungu ameifanya. Ninakukaribisha wewe msikilizaji kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mungu awe pamoja nasi tunaposikia neno hili, injili iendelee, ili uwe na nguvu, uwe na uzima na tuendelee katika hali ya Ukristo. Basi neno la siku ya leo ninatoa kwa Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi mlango ni wa 6, tunasoma mstari wa 8 hadi 13. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe waambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usisimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza wake daima juu yake usisimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka sasa amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usisimike. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusifu, tunakushukuru, maana kanisa ni lako, watu ni wako, neno ni lako. Wakati huu tunataka kulipokea neno lako Mwenyezi Mungu. Tengeneza mioyo ya wapendwa ili ya kwamba Mwenyezi Mungu iwe nyepesi kwa ajili ya kupokea neno lako. Shetani mjanja, wakati neno liendelea, shetani ashindwe. Anza pamoja nasi, umalize pamoja nasi tunapoendelea hata kutubu dhambi. Mwenyezi Mungu tuonekanie, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Basi wapendwa, mahali popote mlipo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametulinda, ametupa uhai kwa umbali huu.